Yaani siku hizi usingizi umekauka kabisa yani. Hela sina Pablo. Ila wewe ni fundi sana kutengeneza pesa. Hebu
Pesa haipatikani kama kufua chuma. Pesa hupatikana kwa akili. Na ndio maana wako baadhi ya watu wanadhani serikali inahamia Dodoma na pesa zimehamia kule. Wewe unahitaji shilingi ngapi?
milioni 20 tu mimi inanitosha.
Milioni 20 ni pesa ndogo sana. Usiishi kwa kukariri kama mpiga kura. Mimi sasa hivi sichezi deal ya milioni 20. Mimi nacheza deal kuanzia milioni 50, milioni 100, 300, 400, 500 kwenda juu. Na ndio deal ambazo unaweza kucheza na mawaziri. Sasa milioni 20 si ndani ya siku mbili utanitafuta tena?
Sasa hapo mimi naangalia uwezo wake mkuu.
No, swala si kuangalia uwezo wake. Swala ni kwamba pesa hiyo anatoa yeye mfukoni kwake au inatoa ofisi.
Inatoa ofisi. Na kwa sababu nalaka nazo nataka yani hata yeye mwenyewe atoe mfukoni kwake anikabidhi mimi. Maana mwezi huu umepita mimi nimejificha hivi.
Lucas, let me make something clear. Kujificha kwa hapa mjini, hiyo ni tabia mbaya sana. Kujificha kwako ndio maskini wako. Anyway, hapa naona ninakudai milioni 50. Sasa nitakuandikia invoice mpelekee bosi wako, na hivyo vitakuwa ni vifaa ambavyo wewe uliisha vitumia katika ujenzi, na kwa maneno mtamkie inahitajika milioni 10 kutia uzito.
Atakubali kweli?
Siku zote unapoomba chochote hakikisha unaomba kikubwa. Na mtoto wa mjini unaishi vipi kwa kiunyonge unyengo unakuwa hujiamini? Eh? Jiamini, umekutana na mgodi mjini, chimba. Na yeye kwani huwa anafika site? Sasa huyo ndo mzuri sasa. Piga bila huruma.